Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 15 mstari wa 4 na wa 5 nitasoma. Maandiko nasema, ila mahali pa juu hapakuondolewa, nao watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Bwana akampiga mfalme, akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba yake peke yake. Na Yotham mwanaye mfalme alikuwa juu ya nyumba akiwahukumu watu wa nchi. Ninasoma pia Biblia nyingine ya Habari Njema ambayo ina Kiswahili kidogo, tunasema cha sasa, cha kisasa. Inasema, hata hivyo mahali pa ibada milimani hapakuharibiwa, na watu waliendelea kutambika na kufukiza ubani hapo. Mwenyezi Mungu akawaadhibu Azalia, akamwazibu Azalia, akawa na ukoma mpaka alipokufa. Alikaa katika nyumba yake pekee, na shughuli zake zote za utawala ziliendeshwa na mwanaye Yonatham. Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Wema wako na ukuu wako ni mkuu sana. Bwana, mimi nashuka ili wewe uinuliwe na utukuke. Baba, ninaomba ukanitumie sawa sana vile ambavyo umekusudia. Nisinene yaliyo ya kwangu, bali ninene yanayotokana na wewe. Roho wako Mtakatifu akae mwalimu, akae kiongozi. Roho wako mafunuo Bwana akatawale mahali hapa. Na kila ambacho Bwana umekusudia tuweze kukijua, Baba, kikawe sawasawa na mapenzi yako. Ninashuka ili wewe utukuke zaidi na zaidi, nikinyamazisha kila kazi za ufalme wa giza, hazina mamlaka. Neema yako iliyotukuka Bwana itazidi kuonekana na kutupa hatua zaidi na zaidi katika maisha yetu. Inasema asante kupitia jina la Yesu Kristo, sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfalme Uzia alikuwa ni mfalme katika taifa la Israeli. Na tunapozungumzia taifa la Israeli, mwanzilishi wake ni Ibrahim, ambaye Mungu kwanza alisema na baba yake Mzee Tera, lakini Mzee Tera aliposhindwa kutimiza kile ambacho Mungu aliweza kumwambia, baada ya kifo chake aliongea na mtoto wake ambaye ni Ibrahim, akampa agizo akimwambia atoke katika nchi ya baba yake, nchi ya Wakalidayo ambayo leo ni Iraki. Kwa hiyo aende mpaka nchi ambayo Mungu alimwambia, ambayo ni nchi ya Kanaani, ambayo leo hii ndio Israeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tunaona Ibrahim akachukua maelekezo ya Mungu na akafanya kama ilivyo. Lakini pia kama msomaji mzuri wa Biblia utaona kwamba kuna mahali ambapo Ibrahim alianza kuwa na mashaka, wakati Mungu anamwambia nchi hii nitakupa wewe na uzao wako uweze kuirithi. Ibrahim akawa anasema itakuwaje kwa sababu sina uzao? Kwa hiyo Mungu akamthibitishia kwa namna ya kipekee kwamba mimi nitakupa, lakini bado Ibrahim aliweza kuwa na mashaka. Na ndipo ambapo Mungu akawa amesema basi uzao wako utaenda utumwani katika nchi ya Misri na utakaa huko miaka 400. Bwana Yesu apewe sifa sana. Miaka 400, kwamba watakaa huko kwa muda wa miaka 400. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 unaweza kuona hapo. Na ni kweli walijikuta wako utumwani. Lakini pamoja na kwamba Mungu alisema watakaa miaka 400, lakini ukisoma tena Biblia unaona kwamba walikaa utumwani miaka 430. Na hii ukisoma Kutoka sura 15 mstari wa 40 utaona hapo. Kwa nini Mungu aseme miaka 400, lakini kwa nini wakae miaka 430? Yako mambo ambayo Mungu anapotuambia ama mambo ambayo mtu anaweza akaadhibiwa, lakini pia adhabu ya Bwana inaweza ikafikia ukomo na wewe mwenyewe ikawa ni chanzo cha kuchelewa kutoka kwenye kile ambacho ulitamkiwa. Lakini pia wakati mwingine maisha yetu sisi wenyewe tunachelewa kufika mahali ambapo Mungu anakuwa amekusudia tuende. Kwa nini? Tunapoijua kweli, wakati mwingine tunaiacha kweli ambayo tunaijua na kwenda katika njia ambazo zinakuwa sizo. Sasa hapa unakuta tunakuwa tunachengana na zile baraka za Mungu. Inawezekana wakati wa kwako kubarikiwa unakuwa umefika, lakini unajikuta umeanguka kwenye mkono wa uharibifu. Basi unajikuta badala ya kupokea wakati huo, unajikuta tena haupokei. Kwa unajikuta kuna miaka ya kumiliki. Hawa miaka 400 Mungu akawa ametamka ikipita miaka 400 ndio utamiliki. Lakini bado iliongezeka miaka 30 tena mbele ndio waende wakamiliki katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliweza kuwapa. Bwana apewe sifa sana. Kwa taswira hiyo unaanza kuona maisha yetu ni fumbo. Kadiri unavyoanguka na kadiri ambavyo unamkosea Mungu, manake unazidi kuexpand ile haki yako ya kumiliki jambo ambalo Mungu anakuwa ameliachia kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sisi tumetoka katika familia tofauti tofauti, na kule walikuwepo waanzilishi wa hizo familia, wamekuwepo wazazi. Wazazi walifanya nini kwa Mungu? Mungu alitamka nini? Je, walitamkiwa kwamba na wao katika kumiliki kwao watakaa kwa muda fulani ndipo ambapo umiliki? Bwana apewe sifa sana. Na kama ilitamkwa hivyo, je, huo muda tayari? Na kama ni tayari, je, kuna mambo ambayo unayafanya pengine yanaongeza ule muda ambao Mungu aliweza kuufanya? Sasa wana wa Israeli wakajikuta wanatoka kwenye taifa la Misri wanaenda mpaka kwenye nchi ambayo Bwana aliwaahidi, ambayo ni nchi ya Kanani, ambayo ilikuwa ina mataifa kadhaa ndani ya ile nchi. Lakini aliwaambia ili kuweza kumiliki hii nchi ambayo ninawapa, lazima kwanza sharti moja, kuwapiga waliopo ndani ya ile nchi, maanake kuwaondoa ili uweze kumiliki. Kwa hiyo ndio kanuni ambayo aliweza kuambia. Na ni kweli walipofika pale kwenye ile nchi ya Kanani ambayo leo ndio Israeli, waliweza kuwapiga mataifa yaliyokuwemo mule. Walipiga mataifa kadhaa, lakini baadhi ya mataifa waliyaacha. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mataifa ambayo waliweza kuyaacha yalikuwa na taratibu zao, yalikuwa na kawaida ya kuabudu miungu, lakini wao kumbuka ni wana wa Mungu na hawataki kuabudu miungu. Kwa hiyo kadri maisha yalivyoendelea, walijikuta wameanza kuiga tamaduni za watu ambao waliwaacha kwenye ile taifa na tamaduni za watu wengine. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu katika level ya utawala wao walikuwa na aina ya utawala ulikuwa unaitwa waamuzi. Waamuzi walikuwepo, walipita waamuzi tofauti tofauti. Na mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli, ambaye ilifikia mahali wakamkataa, wakasema hapana, hatutaki sasa kutawaliwa na ama kuamuliwa na mtu anaitwa mwamuzi ama kuwa na kiongozi anaitwa mwamuzi. Tunataka na sisi tuwe na wafalme kama yalivyo mataifa mengine. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ukiwa msomaji mzuri wa Biblia nayeongea haya utakuwa unanielewa vizuri sana. Kwa hiyo ikafikia mahali Samueli akaongea na Mungu. Mungu akamwambia, please, hawajakukataa wewe, umenikataa mimi. Kwa sababu wamekataa wasiwe na mwamuzi ambaye mimi ndiye ambaye nimeweka kwamba wawepo waamuzi ambao watakuwa wanaamua katika haya makabila, basi acha tuwape kile wanachokitaka. Kwa hiyo Mungu akaweza kusema na Samueli, akampaka kwa mara ya kwanza mafuta mfalme wa kwanza Sauli, akatawala kwa muda fulani mpaka naye akakengeuka. Akaja mtawala mwingine ambaye ni nani? Unajua alikuwa ni nani? Ni Daudi. Daudi naye akatawala ukafika ukomo wake. Akaja mtoto wake ambaye ni Sulemani. Sulemani naye akatawala kwa muda. Sulemani ndiye aliyejenga hekalu. Bwana apewe sifa sana. Tangu wana wa Israeli walipotoka utumwani, walipofika kwenye ile nchi, hakuna mtawala aliyenyanyuka akajenga hekalu.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Sulemani akajenga hekalu ambalo baba yake Daudi alitaka kujenga, lakini Bwana akamzuia. Kwa nini alimzuia? Mungu alisema huwezi ukanijengea hekalu kwa sababu kuna damu nyingi sana ambayo imemwagika kwenye mikono yako. Kwa hiyo Sulemani akajenga hekalu. Na alipojenga hekalu kwa muda mfupi, Israeli ikagawanyika. Bwana apewe sifa sana. Ndipo ambapo ikapatikana ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa na makabila, ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa na makabila 10 ambao ndio ikawa Israeli, ambao mji mkuu ulikuwa ni Samaria. Lakini pia ukapatikana ufalme wa kusini ambao ulikuwa na makabila mawili ambayo ni Yuda na Benjamin. Kwa hiyo tunapomzungumzia mfalme Uzia, yeye alikuwa anatawala katika upande wa kusini, ambapo sasa ndipo ambapo palipokuwepo limejengwa hekalu, na mji mkuu wa Yuda ulikuwa ni Yerusalemu. Ndiko mahali ambako hekalu lilikuwa limejengwa na ndiko ambako Yesu pia alizaliwa. Kwa sababu ya Yesu, kumbuka wazazi wake walikuwa wanatoka sehemu moja panaitwa Nazareti. Nazareti kulikuwa hakuna hekalu, na yeye kwa sababu ni mwana wa Mungu alitakiwa azaliwe mahali ambapo pana hekalu, mahali ambapo pana madhabahu. Kwa hiyo mfalme Uzia yeye katika utawala wake alitawala upande wa kusini, ambapo ndipo palipokuwa na hekalu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukoma ni nini? Ukoma ni aina ya ugonjwa wa kuambukizwa. Ni aina ya ugonjwa ambao unaambukizwa, unaotokana na aina fulani ya bakteria. Haleluya. Na ugonjwa huu wa kuambukizwa huwa ni wa kudumu unapompata mtu. Mtu anapopatwa na ukoma, manake ni ugonjwa wa kuambukizwa unaotokana na aina fulani ya bakteria, lakini unakuwa ni wa kudumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Lakini pia dalili za ugonjwa huu huwa unachukua muda mrefu sana. Unaweza ukachukua miaka 5 mpaka 20. Yaani mtu kuja kuweza kubainika hanao. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao si mzuri, ni ugonjwa ambao ni hatari, kwa maana mtu anaweza akaupata leo, lakini dalili zake zikachukua muda mrefu. Sasa ukoma wa mfalme Uzia ni nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ukoma wa mfalme Uzia ni roho ya uasi ambayo ilimuingia mfalme baada ya kuacha kubomoa madhabahu ya mahali pa juu. Kwa tunaanza kuona ni roho ambayo ilimuingia mfalme huyu baada ya kuacha kubomoa madhabahu ya mahali pa juu. Kumbuka tumesema ukoma unaambukizwa. Sasa kwa nini ukoma wa mfalme Uzia? Kwa tunaanza kuona chanzo cha kupata yeye ugonjwa huu, kwanza ni kutokubomoa madhabahu ya mahali pa juu. Umeelewa vizuri? Ndio ilikuwa chanzo cha yeye kujikuta anapata roho ya kuweza kumwasi Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kama nilivyosema, ukoma chanzo chake unaambukizwa, lakini kuna aina fulani ya bakteria ambao wakimpata mtu basi anakuwa na hili tatizo. Kwa hiyo hata mfalme Uzia apatwe na tatizo, ile roho ya kumwasi Mungu ilitokana na aina ya madhabahu iliyokuwepo, ambayo wakati anaingia kutawala Biblia inatuambia hakuweza kuibomoa. Bwana apewe sifa sana. Sijui kuna mtu tunaenda pamoja. Ninatamani sana unielewe, na leo nikaomba Mungu nisaidie roho ya ualimu zaidi. Kwa hiyo tunaanza kuona ni madhabahu, Bwana apewe sifa sana, ambayo ilikuwepo kwenye taifa lile. Kati anaingia kutawala hakuweza kuiharibu. Na kumbuka utawala wake ulikuwa mahali ambapo ndipo ambapo kanisa limejengwa, hekalu limejengwa kupitia mtoto wa Daudi ambaye ni Sulemani, limejengwa hekalu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ule upande wa kaskazini, yale makabila 10 ya Israeli, wao ule upande walikuwa hawana hekalu. Kwa hiyo kule maisha yao Yalikuwa ni maisha ya kutumikia miungu sana, anasa na vitu vingine. Lakini huku upande wa kusini wao walibahatika, wakati wanagawana wao wakawa na mahali ambapo pana hekalu. Sasa pakajikuta tayari kuna vitu ambavyo vimeanza kuingia, madhabahu ambazo si ya Mungu aliye hai, ikajikuta inaingia. Kwa hiyo wakati anaingia kutawala, hii madhabahu ilikuwepo. Bwana pesa sana. Madhabahu ya mahali pa juu ni nini? Haleluya. Tunaenda taratibu. Kwanza, kabla hatujaweza kujua maana ya madhabahu ya mahali pa juu, tuangalie tafasiri tu angalau nyepesi ya neno madhabahu ni nini. Madhabahu ni mahali ambapo watu ama mtu anaenda kufanya ibada. Anaenda kufanya ibada na kumtolea Mungu zabihu ama sadaka. Kwa ni mahali ambapo mtu anaenda kufanya ibada, lakini pamoja na kufanya ibada na kumtolea Mungu sadaka ama zabihu. Bwana pesa sana. Kwa ni mahali. Kwa tunapozungumza ni mahali, eneo lile lazima liwe na kuhani. Bwana pesa sana. Lazima liwe na kuhani. Kwa hiyo mtu anatoa, lakini pia yako matamshi ambayo yatatolewa na kuhani wa eneo lile. Kwa hiyo tunapozungumzia madhabahu, madhabahu inaweza ikawa ni ya shetani ama ya Mungu. Bwana pesa sana. Kwa hiyo kama madhabahu ni ya mashetani, maana yake ni mahali ambapo mtu anakwenda kufanya ibada na kutoa sadaka kwa miungu, kufanya matambiko na kutoa kafara kwa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu tuko pamoja, unaelewa kile ambacho tunajifunza. Sasa tuangalie madhabahu ya mahali pa juu ni nini hiki? Tunapozungumza madhabahu ya mahali pa juu, ni aina ya madhabahu ambapo watu au mtu asiyemcha Mungu huenda kufanya ibada, matambiko, kutoa kafara na sadaka zake. Kwa hiyo ni aina ya madhabahu ambayo watu, mtu asiye na Mungu huenda kufanya ibada, matambiko, kutoa kafara na sadaka zake. Hiyo ndiyo madhabahu ya mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna watu unaelewa vizuri. Kuna sehemu tunataka tuelekee, lakini inabidi twende taratibu na utaweza kuelewa. Tuziangalie aina za madhabahu za mahali pa juu na kazi zake. Haleluya. Tuangalie aina ya madhabahu za mahali pa juu na namna ambayo zinatenda kazi. Aina ya kwanza ni madhabahu ya mahali pa juu pa nchi. Ni madhabahu ya mahali pa juu pa nchi. Nisikilize, na somo hili ninaamini litakusaidia sana ukisikia na kuelewa. Hii ni aina ya madhabahu ambayo mtawala ama watawala anaunganishwa nayo, anajiunga nayo, anakuwa mshirika wa hiyo madhabahu. Kwa hiyo anapokuwa mshirika wa hiyo madhabahu, kama alivyo mtu mwingine mshirika kwenye madhabahu fulani, anakuwa anawajibika kufanya yale yote ambayo mshirika wa madhabahu yoyote ni wajibu wake kuyafanya. Kwa hiyo tunapozungumzia watawala, viongozi aidha wa nchi, lakini pia tunazungumzia watawala kwenye maeneo fulani, taasisi binafsi, wafanyabiashara wakubwa, unakuta kwenye madhabahu za nchi hizi na wao wamo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wamo kwenye ile high peak. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana unaweza ukaona wako wafanyabiashara wakubwa sana kwenye hii nchi. Utawala unawajua, na jambo lolote ambalo linatokea la kitaifa Labda la nchi na nchi wataitwa. Kwa nini wako? Kwa hiyo kama wako, ziko madhabahu ambazo zimewaweka hapo level hiyo, kwenye nafasi hiyo ya juu. Ziko madhabahu ambazo zinahakikisha wanakuwa kwenye hiyo linki ya juu ambazo wao wanaziabudu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo sina maana kwamba kila mtawala ama mtawala aliyoko kwamba anakuwa yuko kwenye aina hizi za madhabahu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba aina hizi madhabahu zipo, lakini pia zinaweza zikawa na hao watu wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wajibu wa washirika katika madhabahu hii, kwanza elewa madhabahu hii ina kuhani wake ambaye pia ana wasaidizi wake, na baadhi ya wajibu wa washirika katika madhabahu hizo, wajibu wa kwanza ni kujenga madhabahu hiyo. Kwa hiyo wajibu wa kwanza wa mshirika wa madhabahu hii ni kuhakikisha anaijenga madhabahu. Mtu yoyote anayeabudu, iwe ni Mungu aliye hai, iwe anaabudu miungu, ana wajibu wa kujenga madhabahu ile ambayo anaiabudu. Na ndio maana hata sisi kwenye maisha yetu tuliyoko hapa tunatoka familia tofauti tofauti. Mwaka unapoingia, kuna kawaida familia zinakuwa zina utaratibu wa kukutana, na katika kukutana kuna machangizo. Yale machangizo yanayotolewa ni machangizo ambayo yanasaidia kujenga madhabahu ama kujenga ufalme ule. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni kujenga madhabahu, ni kuijenga. Unapoijenga madhabahu, manake unahakikisha madhabahu hiyo inakuwa na nguvu. Na madhabahu ya mtu yoyote ile inapojengwa na anapokuwa anaitolea sadaka, manake inakuwa na nguvu sana. Na ndio maana kitu ambacho pengine hatujawa na ufahamu zaidi ni kwenye eneo la kumtolea Mungu. Watu wa giza wanaelewa. Wewe na mimi ni shahidi. Mimi nimewahi kuwa kupita kwa waganga, kwa hiyo naelewa vitu vingi sana. Manake ili upate nguvu fulani inategemeana pia na aina ya sadaka ambalo unatoa. Na ndio maana tumeona jana hapa, tukaona kuna tukio kubwa Geita limetokea. Watu watatu wamechinjwa, chinjwa kama kuku. Lakini pamoja na kuchinjwa kama kuku, hakuna damu ilipomwagika. Manake wale waliofanya tukio hili walikuwa wanataka damu. Kwa nini wanataka damu? Madhabahu zao zimehitaji. Kwa hiyo wao hawaoni shida kumwaga damu ya mtu. Kwa hiyo ikakingwa ile damu. Inapelekwa wapi? Inapelekwa kwa ajili ya kujenga nini? Nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo hiyo nguvu huyo mtu itampa kama ni utajiri, itampa kama ni heshima, itampa nguvu ya kufanya chochote kile. Kwa nini? Anajua namna ya kuweza kuihudumia madhabahu yake na kuweza kuijenga. Kwa hiyo unaanza kuona namna ambavyo watu walivyo na uelewa na madhabahu zao na jinsi ambavyo wanafanya kwa namna ya ajabu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaelewa hapo, unaiona ilivyokaa. Kwa hiyo uko umuhimu sana hapo. Lakini jambo la pili, kutunza makuhani. Jambo la pili, washirika wa madhabahu hizi wanaelewa wajibu wao wa kutunza makuhani wao, kuwahudumia kwa kila namna. Wanaelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii ni wajibu wa kila mshirika wa madhabahu yoyote. Kama wewe ulivyo ni mshirika wa madhabahu ya Mungu aliye hai, manake wajibu pia ulionao ni kuhakikisha kwamba unamtunza kuhani wako. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hawa wanajua kutunza makuhani wao. Na ndio maana tembea leo unaweza ukaona hawa makuhani wa ufalme wa giza wana maisha fulani ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Kwa nini? Washirika wao wanajua namna ya kuweza kuwatunza na namna ya kuweza kuwainua. Kwa hiyo hawa wanahakikisha. Kwa hiyo tunapoyazungumza haya mambo, mfalme Uzia aliyafanya. Alipoingia hakuibomoa ile madhabahu, aliiacha.
Sasa alipoiacha, kumbe ilikuwa inatengeneza kitanzi, kwa sababu mwanzo tunaambiwa Biblia alianza vizuri na Mungu, lakini anaanza vizuri, kuna madhabahu kwenye utawala. Tofauti na wengine walipokuwa wanaziona madhabahu zinainuka, walikuwa wanazibomoa. Bwana apewe sifa sana. Yeye akaiacha hii madhabahu ikaendelea kupata nguvu, na mwisho siku ikamuingiza kwenye kitanzi. Kwa hiyo jambo jingine la tatu, wajibu wao ni kutoa kafara. Wanahakikisha wanatoa kafara. Kafara za wanyama, kafara si za nini, vyovyote vile yanatoka makafara. Bwana apewe sifa sana. Yanatoka. Haleluya. Ndio maana matukio yapo tu ya kutisha mwanzoni mwa mwaka, katikati ya mwaka, mwishoni mwa mwaka, iwe kwa level ya nchi. Wewe mwenyewe unajua, unaelewa mambo mengi yanayotokea, unaelewa vizuri. Jambo jingine la nne ni kutoa sadaka kwenye hizo madhabahu zao. Wanajua umuhimu wa kufanya hivyo, wanaelewa. Apandishwe daraja, wanaelewa. Mimi nikizungumza hivi sasa hivi wametega antena zao, wanajua kinachoendelea hapa. Kile ninachokifundisha kinaeleweka vizuri. Manake wako wengine ili wapande hatua tena kwa huu mwaka, kitakachowapandisha ni zile sadaka wanazozitoa. Kwa hiyo zitaweka level ya juu. Wanatoa masadaka, wanaua watu. Ndio maana unaweza ukawa kwenye eneo fulani ukashangaa kama ni mtaa huu ama eneo unaloishi. Kuna wakati unaweza ukashangaa vifo vinafululiza sana, vifo vinatokea sana. Sio hivi na vifo tu vya ajabu ajabu. Yaani hakieleweki, unashangaa tu mtoto alikuwa anacheza eti mara maji kadumbue kwenye kadimbwi, dimbwi yenyewe halieleweki, eti mtoto kafa. Watu wanakamilisha mambo yao. Ili wakamilishe wanakuwa na kijisababu. Watu wamegombana kidogo, kampiga kofi kadondoka, wamehamisha. Kwa nini? Wanavuna ili kuhakikisha wanatoa sadaka ambazo zitahakikisha zinawapandisha. Wako watu waliofichwa, yani hawajafa ila wamefichwa sehemu. Na kadri ambavyo unavyokuwa mwaminifu, tunapokuwa mwaminifu, utaona kuna watu wengine ambao pengine ulihudhuria mazishi, utaona unasikia amepatikana Shilabela, amepatikana 14. Kwa nini? Wanafanya. Kuna wengine hawauawi, wanatumikishwa huko. Haleluya. Jambo la tano, kuingiza wanachama. Hii ni kazi ya mshirika kwenye madhabahu yoyote. Lazima ahakikishe ana wanachama. Haleluya. Hii yani hivi kinachofanyika ama wachawi wanachokifanya, wanakopi tu, yani wanabadilisha. Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote. Kwa hiyo na hawa wanahakikisha ulimwenguni kote wanapata wanachama. Na wakishapata wanachama wanawafundisha. Kwanza wanakupiga ubatizo wao, alafu wanakufundisha. Haleluya. Ndio maana mtu anaota ndoto anakimbizwa. Anaota ndoto yuko kwenye kikao cha watu wengi, ndio tayari wameshaanza kukuingiza. Mtu anaanza kufundishwa, anaota anapaa, anafundishwa uchawi. Mtu anaweza akawa mchawi asijijue ni mchawi, lakini ni mchawi ambaye bado hajajijua, lakini wanamtumia. Usiku unapoingia halali, unashangaa mtu saa mbili, saa 3 bado amelala saa 4 mpaka anaenda kuamshwa. We mwanangu vipi we, mbona umechelewa shule mama? Yaani usingizi amechoka. Kanafundishwa, kanachukuliwa. Ndio wanachama hao. Ni mchawi lakini hajijui. Ukipiga maombi mambo yote ya kishawi unayaona ndani yake, lakini ukweli sio mchawi, ila ni aliyefanywa mwanachama. Wanatafutaga wanachama hao. Mwenyeelewa vizuri? Ni kazi ya ushirika ambao wanafanya. Haleluya. Lakini jambo jingine ni kutangaza uzuri wa madhabahu. Yale hawa watu wana nguvu na wanajua namna ya kuweza kutangaza uzuri wa madhabahu zao. Wewe mwenyewe shahidi. Kwani kuna wangapi ambao wamekwambia tatizo lionalo hilo ndugu yangu, kuna mganga wangu koma koma. Yaani huyu anatatua, twende nikupeleke. Yuko lazi akwambie nitakulipia usafiri. Kama ni Mwanza, kama ni Dar es Salaam, nitatoa nitakulipia nauli, nitakulipia ya kwenda, wewe ya kurudi utajiongeza. Kwa hiyo anahakikisha anatangaza uzuri wa ile madhabahu. Wako hao kwenye maisha wanatokea, na wengine wamejificha makanisani. Unamuona ni mshirika mzuri, Lakini kumbe ni devil worshiper, yupo kwa ajili ya kuchukua watu walioko kanisani kuwatoa nje. Akijua una tatizo fulani anakuambia wewe utaombewa mpaka lini? Wewe tuone hivyo, wengine tuna sehemu tunagusa. Kwa hiyo yuko ndani ya kanisa lakini bado anakushauri utoke uende kwenye madhabahu za giza. Wamo hawa, wamewekwa, wamepandwa, wamo. Haleluya. Unaweza kumuona ni kama kashika kweli imani, lakini wapi? Hakuna. Kumbe ni mtu mmoja ambaye ni mharibifu sana. Umeelewa vizuri? Na hawa kanisa kama liko vizuri, limekomaa vizuri, waga wanapeperuka. Hujui aliondoka kwa seli gani. Unamwona kama yupo, mwisho wa siku humuoni tena. Kwa nini? Manake alichokuja kukifanya kimeshindikana. Umeelewa vizuri? Wanakuwepo hawa watu ndani yake, wana roho fulani za uchonganishi, vitu fulani fulani. Kwa nini? Wametumwa, wamepandwa. Kwa hiyo wana uzuri, yani yuko kwenye madhabahu ya Mungu, lakini hasemi uzuri wa madhabahu na nguvu inayotokana na madhabahu ya Mungu, ila anazungumza nguvu ya mashetani. Yumo humu ndani, unaweza ukakaa naye hapo, unangoja ibada, anakuambia twende nikupeleke kwa babu yangu, twende nikupeleke kwa mtu wangu. Hii mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sijui kuna mtu anapata kitu anasema aisee, kuna kitu nakielewa hapa. Kuna mtu unaelewa? Kuna mtu unaelewa? Kama unaelewa basi Mungu akubariki sana. Haleluya. Kwa hiyo aina ya washirika wa madhabahu hii ya mahali pa juu pa nchi, mojawapo ni watawala. Haleluya. Watawala. Nikizungumza watawala utajazilizia mwenyewe. Lakini pia wengine wako ni wafanyabiashara wakubwa, level ya nchi, siongelei level ya kijiji. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Siongelei level ya ubalozi, maana kuna wafanyabiashara wa ubalozi. Iko tofauti wa ubalozi na wa kijiji. Bwana pesa sana. Si naeleweka vizuri? Ulize jirani yako, wewe kama mfanyabiashara ni wa ubalozi? Haleluya. Haleluya. Lakini pia kwenye hii madhabahu wako mpaka viongozi wa dini. Biblia inasema kwamba sio kila anahitaja jina langu Bwana Bwana, manake atauona ufalme wa Mungu. Wako watu waliojivika ngozi ya mwanakondoo, lakini ndani yao nani? Ni mbwa mwitu. Kwa hiyo hata viongozi wa dini wapo ambao ni madevil worshiper, sawa? Wako ambao wamejivika ngozi ya kondoo, lakini wanatokana na madhabahu hii ya mahali pa juu pa nchi. Mwenyeelewa vizuri, ndio inaowapa utendaji kazi mkubwa. Mwenyeelewa vizuri, na wana wafuasi sana. We mwenyewe shahidi, ziko dini sasa hivi zimeruhusu. Kama mimi hapa sasa hivi, yani kama mimi sasa hivi mchungaji wako hapa, ningekuwa na mama mchungaji aliyevaa suruali kama mimi hapo, labda namwangalia hapo, nasema ni my wife, amevaa suruali kama mimi, ana ndevu kama mimi, umeelewa vizuri? Ehe, ziko dini hizi sasa unaziweka wapi? Ndio kwenye hii nini? Bwana pesa sana. Ziko nchi zimeruhusu ushoga. Ziko nchi ambazo zimeruhusu, yani mama badala ya kuolewa na mwanaume mwenzake, naye anakuwa na nani? Ameoa ni nani? Mwanamke mwenzake. Ndio haya mambo ambayo tunayaongea hapa. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanaopenda maarifa nafikiri kuna mambo wanaojifunza. Bwana apewe sifa sana. Sasa hiyo ilikuwa ni A. Madhabahu nyingine B yake, madhabahu ya mahali pa juu ya mkoa ama wilaya. Kuna mkoa na wilaya. Bwana apewe sifa sana. Hizi ni aina ya madhabahu ambazo pia zipo zinatenda kazi. Bwana apewe sifa sana. Utendaji wake hauna tofauti sana kama niliyoweza kuelezea. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Na nikwambie tu kwamba madhabahu hizi, Bwana apewe sifa sana, madhabahu hizi zina uwezo mtu wa kumnyanyua kwenye level ya nchi, level ya mkoa, level ya wilaya. Kwa hizi nazo zipo zinatenda kazi kwa namna hiyo. Na ndio maana ukitaka kuelewa vizuri ukubaliane na mimi, wako watu ambao aidha ni wafanyabiashara lakini ukweli hawana Mungu, Wanaabudu mashetani na wanatoa makafara. Usitaki kuniambia watu waliouawa hawa wameuliwa na mtu ambaye anamcha Mungu. Hapana, wameuawa na watu ambao wanakwenda kukamilisha makafara yao. Kwa hiyo wako watu ambao wamepiki kwenye level ya mkoa, wana majina makubwa, lakini hawa ni madevil worshiper, wanaabudu miungu na wanahakikisha madhabahu zao wanazitolea sadaka za kutosha. Ndio maana kwenye mkoa wamepiki, wako juu, wana majina makubwa kwenye level ya mkoa, viongozi watawala wanawajua. Umeelewa vizuri? Wako kwenye eneo hilo, lakini wako ambao pia Mungu amewapandisha kwenye level hiyo. Bwana apewe sifa sana. Wako wanamwabudu tu Mungu vizuri na wanafanya shughuli zao, lakini madhabahu ya Bwana ndio ambayo imefanyaje? Imewaweka hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo natoka iko kwa namna hiyo. Kama umeielewa hii ya kwanza, unaweza ukaielewa vizuri hiyo. Bwana apewe sifa sana. Si yake madhabahu ya mahali pa juu ya ukoo. Sema ya ukoo. Sema ya ukoo. Sema ya ukoo. Sema ya ukoo. Haleluya. Ni aina ya madhabahu ambayo watu walio wengi ni chimbuko la matatizo yao wanaoyapitia. Hii ni aina ya madhabahu ambayo ipo kwenye ukoo. We hata ukatae, lakini madhabahu hii ipo kwenye ukoo. Bwana apewe sifa sana. Ipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhabahu hii nini? Ipo kwenye ukoo. Haleluya. Ipo kwenye ukoo. Sasa hii aina ya madhabahu hii ina washirika wake. Unajua ukoo ni muunganiko wa familia familia, si ndio? Sasa aina ya madhabahu hii wanaokwenda ni viongozi wanaotoka kwenye familia. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana kuja kuchunguza viko vikao ambavyo wewe mtu wa kawaida huendi, lakini unatokana na huo ukoo, wanaenda walioko top. Na ndio maana hata kama mmekutana mfano kwenye misiba, ngoja nikwambie tu, chunguza utaigundua hii, labda kama wewe sio mdadisi. Kuna wakati kabla hamjakaa vikao vya pamoja, unaweza ukaona watu wenye likalika wanaitana, wanakaa wao, alafu ukatize eneo lile, unaweza ukapigwa fimbo. Sisi Wasukuma wazee wa zamani wanakaga na fimbo, anakaa na fimbo, ukikatiza unaweza ukashangaa imevumishwa ukapigwa hata mgongoni. Kwa nini? Unakuja kuchukua siri za nini? Nani kakwambia? Unasikia na kusukumia na tusi huko. Kwa nini? Umepita eneo ambalo hutakiwi. Wamekaa wazee wanajadili ya kwao pale, wanaweza wakawa wanateta familia fulani iko kinyume na sisi. Umeelewa vizuri? Familia fulani iko kinyume na sisi. Ama inawezekana mkubwa wa hiyo familia yupo anaambiwa uzao wako uko kinyume na sisi, mbona hatuwaoni? Kwa hiyo watajadili ya kwao, wataafikiana kama ni adhabu itatolewa, kama ni maneno yatanenewa juu ya familia fulani, kwamba familia hii kwa sababu imekuwa kinyume na sisi, tunatamka kuanzia leo hakuna mtu atakayefanikiwa. Manake wakiolewa wasikae kwenye familia zao, watakuwa ni watu ambao hawana makao, watafanya biashara hawatofanikiwa, watagusa hiki hakitokwenda. Kwa nini? Wanatamka wale viongozi wakubwa wanaotoka kwenye hizi familia wanakaa pale. Ama anaambiwa atoe faini, anashindwa, lakini matamshi yanatolewa. Sasa wanapokaa kule wenyewe kama wao, wanapokuja sasa wanawaita na wengine, wanakuwa wameshapanga ajenda ambazo watakuja kuzungumza kwetu sisi hapa za kawaida. Ile za kule za kwao za juu wanaficha, wanazungumza za hapa, wanaweka utaratibu na nini na nini na nini na nini. Kwa hizi ni madhabahu ambazo zipo. Madhabahu hizi wengi wetu tunapitia kwenye wakati mgumu, hatujui kiongozi anayetokana na wewe alizungumza nini huko, kuna nini kilitamkwa huko, huelewi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo inawezekana tunapita kwenye wakati mgumu, hatujui. Taifa la Yuda wakawa wanapita kwenye wakati mgumu, lakini kumbe anayewapitisha kwenye wakati mgumu ni mtu mmoja anaitwa Uzia. Ndio maana Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia, nimemuona Bwana, nimemuona kwenye utumishi wangu, kama taifa tumemuona. Uzia ndiye aliyezuia sisi tusimuone Bwana kwa sababu ni mwabudu mashetani, amekufa. Manake taifa kama taifa tumepona. Kwa nini? Alipokuwa hai, manake sisi wananchi Anatuungamanisha. Anatuungamanishaje? Anatuungamanisha kwa matoleo. Anatoa fedha ambayo fedha hiyo chanzo chake ni mali ya mwananchi. Anatoa kodi zetu kwa makafara ya mashetani, manake anatuungamanisha. Sasa amekufa, hakuna mtu atakaye kwenda kwenye madhabahu ya mahali pa juu pa nchi, manake amekufa. Muunganiko sasa unaondoka, hakuna anayetuunganisha kama taifa. Nanyelewa vizuri sasa hapo? Unaelewa vizuri? Ndio wanasema aha, kifo cha mfalme Uzia yeye anafurahia. Kwa nini? Ndio chanzo cha matatizo. Haleluya. Ndio chanzo kwa taifa kuingiwa na roho ya ukoma, manaka ameondoka. Sasa ni kufurahia, cheni imekatika. Haleluya. Iko gharama ya kutoka, iko gharama ya kutoka. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukatengwa, utashambuliwa. Kwa nini umetoka? Unatuzofisha, huna umoja na sisi. Siku ukifa na kuambia hivi, utajua mwenyewe, hautozikwa kwenye makaburi ya ukoo. Sawa, aliyezikwa kwenye makaburi ya ukoo na aliyezikwa nje ya makaburi ya ukoo, tofauti yake ni nini? Yaani mimi unitishe kunizika? Hawa wote hawa wanaonifahamu katika Bwana si yatosha? Hii hizi hatutakuzika kwenye makaburi ya ukoo, mzikane nyinyi huko. Haleluya. Wazikane wao. Mimi sasa hivi na enjoy. Sasa hivi kwanza naanza kutengeneza ka ukoo kangu kwenye watoto wangu haondoka ukoo wako wanaanza kwenda. Haleluya. Wakija kuchungulia babu yetu mwanzilishi wa hapa tulipotokea tokea sisi hapa. Alikuwepo anakutana, alikuwepo mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Alipambana Bwana, hakuna sehemu alipotuunganisha. Ndio mambo yanakuwa nini? Bien. Haleluya. Lazima uingie gharama. Kwa hiyo hapa tunapambana, tunatengeneza miaka ijayo, manake vizazi vyetu vitaenjoy. Unaona viongozi hawa wanatoa mpaka makafara. Wanatoa makafara ya ukoo, wanatoa huko. Wanaendeleza matambiko. Wanaendeleza matambiko. Yesu akawaambia hivi wakati anafundisha kwenye sinagogi, wakaenda wakamwambia, please, mama yako anakuita. Akawajibu hivi. Akawajibu vipi? Unaelewa? Ndugu zangu ni hawa wanaosikiliza. Manake mama itoshi tu ulinibeba miezi 9, asante. Lakini ndugu zangu ni hao. Manake wewe hata kwenye makusanyiko yangu sikuoni. Yesu alikuwa ni yani umeelewa, asema mama utabaki tu kwamba, lakini ndugu zangu ni nini? Ni hawa. Unanitoaje kwenye kusanyiko lenye uwepo wa Bwana? Hawa ndio ndugu zangu, nikidondoka hawa watanibeba. Na ndio maana hata wakati amebeba msalaba wake hakuna ndugu yake hata mmoja, kwa sababu baada ya kuzaliwa Yesu walizaliwa ndugu zake wote wengine. Hata mama yake hakumsaidia kubeba msalaba, lakini alikuja kubeba mtu mwingine zaidi ambaye alikutana naye kwenye neema ya wokovu. Haleluya! Usitishwe na ndugu kwa sababu ya kukuingiza kwenye mikenge ya kishirikina. Hiyo naikataa, sema ikatae kwa jina la Yesu Kristo. Simama na Mungu wako. Wakutenge ni sawa, simama na Bwana. Waambie sidanganyiki ng'o eti kutengwa. Aha, tenge. Ndio maana mtu kwani mtu mfano anapofungwa ukoo mzima unasema tumekuja mtufunge wote. Yaani sisi wa Mzee Swea mmemfunga huyu tunampenda. Mtufunge wote ukoo tuingie gerezani. Wanasema afe mwenyewe. Tena wengine wanasema pambana na hali yako gerezani. Mwenyewe vizuri? Pambana na hali yako. Sema hii naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Kwa jina la Yesu Kristo. Naikataa. Kwa hiyo wanaweza wakapeleka hoja. Sasa sisi kwenye koo zetu tulizotoka ziko hoja zilizopelekwa, na pengine hoja zetu zilizopelekwa, mfano mimi naitwa ukoo wa fulani. Haleluya. Ni ukoo wa fulani. Huu ukoo wa fulani, kiongozi wangu ambaye mimi natokana kwenye ile familia, nini kilichotamkwa kutokana na wakubwa wa ule ukoo walichotamka? Haya mambo lazima tuyaone na tuyakataa. Sasa unaweza ukawa unapita kwenye ugumu, umetokana na familia ya bwana fulani, wewe ni mtoto wa bwana fulani, huyu baba yako bwana fulani alitamkiwa nini huko? Muunganiko wa baba yako na mama yako, mama yako anatoka A, baba anatoka B. Huko mama yako A alitamkiwa nini kwenye familia yao? Maana naye anatoka kwenye ukoo. Sasa wanakutana watu wote waliotamkiwa, baba yako labda alitamkiwa hautofanikiwa kwenye maisha yako. Mama yako naye aliambiwa utakuwa mtu wa kupuyanga. Sasa hatofanikiwa mtu wa kupuyanga, wamekutana. Mnaozaliwa mtakuwaje?
Kwaje hapo? Unaona hiyo kitu? Mama anaruka majoka, mtoto anaruka majoka. Familia haieleweki. Hivi umeshaikuta familia ambazo hazieleweki? Yaani baba haeleweki, mama haeleweki, watoto mama yako. Hakuna mwenye unafuu. Hivi umewahi kuona wewe? Mama anaweza kaa anaishi chumba kimoja na mtoto. Mama akiingiza, akitoa, wanaambiana, wanapeana sana, nakupa masaa mawili na wewe, na mtoto naye anaingiza chumba kile kile. Haya mambo si yapo, hata kwenye hili anga yapo, yanafanya kazi. Wanaishi kwa namna hiyo. Maanake unaanza kuona hii ngoma A ilitamkiwaje, B ilitamkiwaje. Mkija kukuzaliwa hapa aisema matokeo mpaka unasema kweli. Haleluya. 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 Ni kama leo baba wa familia unamkuta ananyoa denge, bonge la panki, baba huyo ana watoto hivi. Tarajia watoto wake wanaokuja pale itakuwaje? Mama msela, baba msela, watoto wasela square. Haleluya. Hii lazima tuone tulikotoka. Na tukishaona tulikotoka tunasimama. Unasema hii hapana. Kumbuka kila mtu aliyoko hapa, kila mtu aliyoko hapa kuna mbegu ambayo umeipanda na kuna mbegu ambayo tayari imeshatoka. Maanake kuna kitu ambacho unakianzisha wewe. Leo unachokianzisha ni ukoo huo unaoanzisha. Sasa unatokana na wewe. Unatengeneza nini mbele? Bwana pesa sana. Na kama kuna kitu kilitamkwa kwenye ukoo wenu unakotoka, nani anayesimama kufuta kilichotamkwa? Haleluya. Nani anayesimama kuondoa yale masadaka, makafara yanayofanyika? Na kama sasa hivi wanaendelea, kwa sababu kwenye ukoo zetu wanaendelea, nani anayesimama kupinga hiyo kitu? Haleluya. Na ndio maana kuna watu ukijitutumua siku ya kwanza, sema leo nafunga naomba, wanakuangalia wanasema wanakuzimisha. Ikifika saa 6 umeshakunywa maji, ushakula na wali, kile kipolo cha watoto umekipiga. Walikuwa wanangoja watoke shule, unapiga, unanunulia maandazi, watafute mbadala mwingine. Kwa nini? Umeingia kwenye anga na unaona unataka kuzimisha mambo, wanakuzimisha kabla hujawazimisha. Kwa hiyo unaona unayetakiwa usimame wewe kwa ajili ya kuhakikisha kafara zinazotolewa, ibada za matambiko zinazofanyika kwenye ukoo, kwenye level ya familia, wewe ndio unayepambana nayo. Unapambana badala ya kupambana ukijitutumua tu mwezi wa kwanza unazima. Nani anayesimama ili kuleta ukombozi kwenye ile familia na ule ukoo wako? Leo elewa kwamba wewe ndiye mkombozi wa hiyo familia na hiyo ukoo wako, maana unatakiwa usimame na kuyaelewa haya ili uitengeneze kesho ya kwako, kesho ya wanao, kesho ya ukoo mwingine ambao unakuja, ambao utatokana na wewe, ili uweze kusimama na useme kwamba tumemwona Bwana kwenye eneo. Zipo kozi inazuia watu wasisome, wawepo wajinga. Wakisoma matambiko nani atashika? Ndio maana unashangaa kila anayeibuka ni mganga wa kienyeji, kila anayeibuka ni mtu fulani. Yaani hakuna ambaye anatakiwa mtu asalabike humo. Ndio maana ikitokea mtu mmoja akachipisha watoto wake akaanza kusoma, anaanza kupigwa vita. Na unashangaa watoto wanaanza kuchanganywa. Kwa nini? Wanataka kwenye familia wawepo wajinga, washika matunguli tu. Sema hii leo tunaikataa. Haleluya. Wewe mwenyewe unaelewa. Si nikurudishe miaka ya nyuma kidogo wakati unasoma. Nenda uone uliachajaje shule, ulikomea wapi, ulikuwa na akili kweli, lakini ulifikia wapi? Kuna vitu vinavyozuia. Haleluya. Haleluya. Binti yangu mmoja akasikia mimi nasikia hamu ya kuolewa. Yuko wapi? Hebu njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo nikuonyeshe. Tuishi kwa mifano. Sisi tunajifunza. Na sisi wanaume kwa kweli akili zetu wakati mwingine tunapimwa. Yaani kama mimi tunasema this is my wife. Yeah. Mbaba wote huyu eti my wife. Hivi akili matope. Eti na twendeni mkamwone shemeji yenu. Shemeji yenu ndio huyu. Sasa unaona huyu sio tatizo lake. Sio tatizo lake. Kinachosumbua ni ile nguvu inayotenda kazi ndani ya nini? Ya familia, ndani ya ukoo. Kwa hiyo huyu ukimuuliza wanaotokana na yeye wameenda, wewe unasoma form ngapi? Form 1. Sasa yuko form 1 lakini anasikia nini? Hamu ya kuolewa. Manake shule iishie hapo. Kwa hiyo wanachotengeneza, wanatengeneza sababisho la kumfanya mtu asiende.
Lakini huyu mtu kama akiendelea akiushika wokovu na maisha yake akakubali kwamba mimi please, kama leo ninavyomwambia hivi niweke muhuri kwamba aanze kutamani utofauti hapa, kwamba mimi sasa sitaki niwe kama dada yangu, sitaki niwe kama kaka yangu, kama mama, kama baba, nataka niwe tofauti. Yaani mimi hapa leo kama ni kongwa la kutokusoma ambalo liliwekwa kupitia mimi, sasa nataka niwe msomi wa kwanza. Huyu akishafanyika msomi wa kwanza, uzao wake lazima usome. Mwenyewe vizuri. Lakini leo akisema hamu ya kuolewa akaolewa, atakawazaa na yenyewe akifikisha miaka 12 atamwambia mama na hamu ya kuolewa. Kwa injili hii, kama hamu yako ya kuolewa itaendelea na siku ukaolewa, nikajua uko Geita hii, mimi nitafungasha gunia la mkaa nikuletee. Kwa sababu kama unapata mafundisho yatakao kusaidia utoke sehemu hivi leo hii kweli, kwa nini usimshukuru Mungu? Ukija kumwangalia naye ambaye ndo atafanyika kuwa baba watoto, yani mwenyewe ukimwangalia kwanza kavaa mlegezo, nywele zimekatwa denge, zimeenda kushoto kulia, hazieleweki, hachani nywele, yani yupo yupo tu msela. Kwa hiyo madhabahu yenyewe inamwambia hata uko unakokwenda kuolewa utakutana na mtu ambaye ni msela, mtu mwenyewe naye haeleweki. Kwa hiyo ndo hapo baba haeleweki, mama katoka huko, vinavyozaliwa mule utajua mwenyewe. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, hamu ya kuolewa fanyaje? Isiwepo, hamu ya kusoma iwepo na uendelee. Haleluya. Tunaenda jambo jingine, madhabahu nyingine, madhabahu ya familia. Bwana pesa sana. Hii ni madhabahu nyingine, madhabahu ya mahali pa juu ya familia. Hizi ni madhabahu ambazo zimeshika watu. Hivi nikuulize kitu, familia inaundwa na nani na nani? Unaposema familia unamaanisha nini na nini? Baba na mama. Kwa hiyo baba na mama na nani? Na watoto. Sasa unaweza ukakuta watu wameoana, ila kila mmoja hajawa muwazi kwa mwenzake. Unajua, unaweza ukakutana, mfano kama mimi nimekutana na mchungaji, mimi nikaa na ajenda yangu ya siri na miungu yangu nayoitumikia na ninaitolea sadaka. Inawezekana kafara za watu, kafara za damu za wanyama. Kwa hiyo tukakutana. Yeye nikakutana naye, inawezekana hayuko hivyo, au labda naye akawa hivyo. Sasa tukawa sio wawazi. Haleluya. Inafikia mahali madhabahu nilionayo mimi, inafikia mahali pengine inataka uzao wangu. Sasa umekuwa na familia, ili tuendelee kwenda na wewe leo. Sasa madhabahu hii makuhani hao wanasema wanataka pengine damu yako, ama mtu anayetoka ndani ya familia. Mtu anayetoka ndani ya familia ni nani? Ni mke, watoto. Sawa? Jana tukasoma andiko tukaona Mfalme Uzia akatoa watoto wake kwa kuwachinja kwenye madhabahu ya miungu kimaandiko, sio niliongea. Akatoa. Kwa hizi madhabahu zinafikia mahali zinaomba. Mtu anaweza wakaungana, wako sawa, safari inaenda, kila mtu yuko vizuri, yuko fresh, lakini katikati ya safari anakutana na watu wanamshawishi, anaingia. Kwa hiyo baba anaweza kuingia bila mama kujua, wala watoto bila kujua. Baba unashangaa mambo yanaanza kubadilika pale nyumbani, lakini anakuwa ni mtu fulani mwenye masharti tu fulani fulani hivi. Kwa kupitia madhabahu hii ya familia, manake inaweza ikaleta shida. Bwana pesa sana. Inaweza ikasababisha mmojawapo kati ya hawa wanandoa mtu akamtoa mwenzake. Lakini tunapokuwa na Mungu, manake unatengeneza sababisho la haya mambo kutokutokea. Manake kama ni baba akipenyeza akaenda mwenyewe, anashangaa, anaambiwa tatizo ni mke wako. Siku akiacha kuombaomba tutatimiza. Ndio unakuja unashangaa baba anakuambia kuanzia leo hakuna hilo kanisa. Hauna kanisa. Sitaki usali. Sitaki. Yani kwa nini imekuwa yani anafula kama mbogo. Yani humu ndani pameshakuwa kanisa kanisa tu kanisa kanisa. Jamani. Wanaenda kupiga umbea na mimi ambaye naenda kwa ajili ya Mungu na kukuombea wewe imekuwaje? Kumbe anatafuta sababu ya kukutuliza majeshi ili apate mpenyo wa kusababisha kile ambacho alikuwa anataka. Umeelewa vizuri? Wakati mwingine unaweza kushangaa analeta mpaka waganga, sema humu leo hapa hapa leo kila mmoja hakuna cha kanisa, mimi ndo baba. Hapa naambia leo kila mmoja anagongwa chale humu ndani. Utake usitake. Kumbe hizi madhabahu Zinatengeneza. Sasa hizi zinaweza zikazuia mambo yasitokee ama zikatengeneza matatizo ndani yetu. Lakini tunapokuwa na Bwana manake inakuwa ni chanzo cha kuzuia. Haleluya. Sijui unaongea na watu hapa. Madhabahu hii hapa nafikiri itakuwa kama ya mwisho, nitakomea hapo, tuendelee na vitu vingine ili twende. Natamani upate maarifa zaidi. Madhabahu ya mahali pa juu ya eneo mtu analoishi. Haleluya. Unaziona hizi madhabahu zilivyo ambavyo nakwenda kwa mtiliko. Iko madhabahu ya mahali pa juu, mahali ambapo wewe na mimi tunaishi. Madhabahu hii ipo, inafanya kazi, inakuani, ile wasaidizi wa makuhani, wako mawakala wanaotenda kazi kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo hii madhabahu inatolewa sadaka, ile washirika wake, ina mahitaji. Hii madhabahu inapofika inataka jambo itendewe, inatendewa. Washirika wapo. Madhabahu kuna wakati inaomba, na ndio maana kuna wakati mchungaji anaweza akasimama au kiongozi ukatangaziwa tangazo kwamba Bwana tuna ujenzi. Kwa hiyo ujenzi huu tunahitaji kiasi kadhaa. Madhabahu inahitaji kiasi hicho ambayo wewe ni mshirika unatakiwa ufanye. Kwa hiyo hizi madhabahu zina mahitaji. Hizi madhabahu za mahali husika zinatengeneza matatizo kwa watu. Haleluya. Kwa hiyo kama zipo zinafanya kazi, maana yake wewe unaishi eneo hilo, usipokuwa na nguvu ndani ya kuweza kuidhibiti madhabahu hiyo, utashangaa kwenye hilo eneo hupigi hatua. Ni mpaka uidhibiti. Maandiko yanasema Mathayo 11:12, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa hadi leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Manake kuzishinda madhabahu hizi lazima tuwe na nguvu ambayo inaleta ukombozi kwenye eneo husika. Na ndio maana kuna wakati Mungu anapoona eneo fulani limezidiwa, anaweza akaweka maono kwa mtu ama mtumishi akaenda eneo lile likaanza kanisa, lakini kanisa lile wewe unafikiri kama kwamba limejileta, ila limeleta litoe elimu, lisaidie watu kwenye lile anga, ili vitu vinavyoendelea vya kishirikina vya kishetani vizuiliwe. Na ndio maana unapoona kanisa linapoanza kufanya kazi linaanza kupata mashambulizi, watu hawalitaki. Na wakati mwingine unashangaa, unatembea kama ni kuhani, unapishana na mtu, unamsalimia, hakuitikii, anachukia vibaya. Unajiuliza nimekula nini cha kwake? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho unaharibu. Haleluya. Unaharibu. Kama ni mganga, manake wateja hawaoni. Kuna vitu vinaharibika eneo lile, kwa hiyo wanajenga chuki. Kwa nini? Manake kuna maombi ambayo yanaharibu. Wanataka watoe makafara, lakini kwa sababu anga limeombewa, tunazuia roho za makafara, roho za mauaji. Wakitaka kufanya, unashangaa kutokana na ile nguvu ya madhabahu ya eneo lile, kafara hazifanikiwi. Wanajenga nini? Chuki. Wanaweka mikakati ya kuhakikisha madhabahu hiyo ambayo inaweka upinzani na wao, inayozuia, basi hakikishe imenyamazishwa kimya. Ndio maana unaweza kuona kanisa linaanza kutokea mikiki mikiki, lakini ambaye yuko rohoni anaweza akajua ni wakati ambao tunapita, kazi ya Mungu inataka kuharibiwa, kuna waliojipenyeza, kuna mashambulizi. Lakini unapoelewa na kusimama imara, maana yake unaanza kushangaa, unaanza kuwanyamazisha kimya baada ya mwingine, unaanza kuona wanakimbia. Kwa nini? Wamezidiwa. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia hivi, kwenye anga hili mfalme Uzia mahali popote alipo, anayezuia vitu kutokea, anayesababisha kwamba atengeneze mauti kwenye malango yako, kwenye maisha yako, manake kile anachokipanga vile vile anavyopanga, sisi tunageuza kiende. Manake amepanga ufe, anakufa yeye. Amepanga mwanao, mauti yao yaende kwake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Lazima Lazima. Na maana yake kama amekushikilia, hataki kukuachia, hataki kuachia mume wako, hataki kuachia uchumi wako. Mwangalia Mungu alichokifanya kwa Farao. Akasema Farao huyo hajanijua. Sasa anakwenda kutuma shambulizi la mwisho. Ili shambulizi litamwacha kinywa wazi. Akasema Farao, la la la, linakuja pigo ambalo nitasababisha mzaliwa wa kwanza, yani mzaliwa wa kwanza kwenye taifa hilo, kila nyumba atadondoka, iwe ni njiwa atakufa, iwe ni kuku atakufa. Maana yake mzaliwa wa kwanza, napozungumza mzaliwa wa kwanza, mpaka panya waliokuwepo kwenye majumba ya watu. Sasa watu wamekufa, ukiangalia mbuzi amekufa, panya wamekufa, ndani pananuka, unafanyaje? Akasema nitafanya kitu ambacho haujawahi kutokea. Na mimi nakwambia hivi, yatosha sasa mateso. Umetembea kwa muda mrefu, lazima tuwatumie mapigo hawa, lazima watumie mapigo. Wameshika cha kwako kwa mapigo, lazima watayachia. Manake tutawashambulia kwa namna ambayo watashangaa wao kwa jina la Yesu Kristo. Cha kwako kilichoshikwa kitaachiliwa kwa mapigo hayo. Haleluya. Haleluya. Wako kwenye madhabahu hizi, wameshikilia, wanazuia usiende mahali, usitokee mahali. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, unavyoniona inawezekana vita yako sio ya kwangu, ya kwangu ni ya kwangu tu, na nilikupa, unaweza ukakimbia, ni ya kwangu. Unajua tumetofautiana vita. Kuna mtu vita yake ni ya ubalozi na yani ubalozi nyumba 10 ndio vita yako. Yaani una mchawi kwenye level ya ubalozi. Ndio maana anayekuja anakuotesha ndoto. Anakulisha vyakula. Yaani kuna level. Kuna watu hapa ukuli ubeba, inawezekana wewe kwenye mkoa huu wa Geita, mkoa wa Geita ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa vita yako wewe sio ya vita ya mtu ambaye alionayo ya ubalozi. Wewe una vita yako ni ya mkoa, level ya mkoa, madhabahu ambazo ziko kwenye level ya mkoa. Manake vichawi vya eneo hili haviwezi kushindana na wewe, vita yako ni ya juu. Wanazuia kwenye ile level. Haleluya. Sema leo kwa maarifa haya ninayoyapata, kila Uzia wa maisha yangu aliyekaa kwenye eneo lolote, aliyekaa kwenye lolote, mwambie ewe Uzia, sikiliza vizuri. Mimi ni mtu ambaye ni kama Isaya ninayetaka nimuone Bwana leo, kuanzia leo, kutoka jana na maisha yangu yote. Kila Uzia anayezuia hatua ya kwangu, anayezuia watoto wangu, anayezuia huduma yangu, anayezuia mahusiano yangu na Mungu, anayezuia mume wangu, anayezuia mke, lazima uondoke, lazima ufe kama uokoki, ili mimi nimuone Bwana. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, wewe mwangalie jirani yako, wewe nani wewe? Sikiliza, mweleze, mwambie wewe nani wewe? Mwambie nabii mwenyewe anasema alipokufa mfalme Uzia alimuona Bwana. Sasa kama nabii anasema alipokufa mfalme Uzia akamuona Bwana, wewe ni nani unaitaka mchawi abaki? Kama mfalme anasema amekufa huyu mtu, namuona Bwana. Mwangalie tena jirani yako, mwambie wewe mchekelee, mwambie wewe mchekelee. Haleluya, haleluya. Sema mimi nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Mwambie imeandikwa, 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 kila anayechimba shimo atatumbukia yeye. Na mimi leo natamka kwa jina la Yesu, anayetengeneza matatizo kwenye maisha yangu, kwenye anga, mchawi Wa maisha yangu. Imeandikwa, imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi na akaishi. Kila aliye mchawi kwenye maisha yangu, kwenye kile ninachokifanya mimi pamoja na uzao wangu na familia yangu, leo ninatamka mchawi wa maisha yangu, ninakutangazia aiza uokoke, na kama utaki, yani kufa. Haleluya, haleluya. Lazima wafe hawa. Wengine wameweka madhabahu zao ndani. Kwa neema hii, mahali popote malaika wa Bwana, kila aliyeweka madhabahu ndani, kafanyeni msako, mtifue majoka yaliyofichwa ndani, chochote kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema jirani, macho yako, masikio yako yashashuhudia mengi sana. Mwambie jirani, hata usiowazania utawaona kwa macho yako na masikio yako yatasikia. Hautosimuliwa, ila utaona mwenyewe. Mwambie, na utakapoona, na utakapoona, na utakapoona, wako watakaokimbia na watafia mbele ya safari. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani, leo napotoka kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, mwambie jirani nielewe, kila mchawi wa maisha yangu atakayenipata kwa nyuma, mwambie inakula kwake, mwambie inakula kwake. Kabla sijafika kule nakoelekea, atafia njiani. Kuna watu lazima wadondoke kabla 23 haijafika. Kuna watu lazima wakuachie kabla haijafika. Lazima waache huku na madhabahu zao. Sikiliza, Mungu aliniambia hivi, ili neno lifanye kazi ni kiwango cha mtu kunielewa kwenye neno na kuamini, alafu uthibitisho utatokea. Haleluya, haleluya. Hautosimuliwa na ishara zingine utawaona. Wabaya wako watajigonga mbele yako, wataanguka mbele yako, watakimbia kana kwamba umepoteza uelekeo, watajifichua wao kwa wao. Nami natangaza visima vyao vikauke. Hujanielewa. Mbaya wa kwako, kile kinachompa jeuri, leo hii ninatangaza nikiwa kwenye madhabahu hii, natangaza visima vya kwao vikauke, vikauke, vikauke kwa jina la Yesu Kristo. Tupate matajiri wanaomhofu Bwana. Haleluya. Tumechoka kuwanyenyekea washika madawa. Tumechoka kuwanyenyekea wenye madhabahu za magiza hao. Tumechoka hao. Tunatangaza kwa habari ya uchumi kuweza kumiliki. Sema leo, kila mchawi, kila mchawi anayejiona ni kana kwamba amefanikiwa, kila mtu anataka amsujudie, kuanzia leo, jeuri ya fedha yake, jeuri ya mali yake, kupitia madhabahu yake ikauke. Utaona kwa macho yako, masikio yatasikia. Hilo ndilo neno la Bwana. 20 na 23 ni kuona kwa macho, kusikia kwa macho, utapashwa habari. Haleluya. Macho yangu yako tayari kuona, masikio yangu yako tayari kusikia. Nitasikia habari zao, nitaona kwa macho yangu, watadondoka, nitakwenda, nitasikia habari zao katika jina la Yesu. Ninakutangazia, utaanza kusikia habari za mmoja baada ya mwingine. Utaanza kuona kwa macho yako habari za mmoja baada ya mwingine. Utaanza kuona. Haleluya. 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 Yatosha.
Yatosha. Mungu akamuona mfalme Uzia ya kwamba ametesa watu wangu kwa muda mrefu. Ametesa watu wangu kwa muda mrefu, ametoa makafara kwa muda mrefu, ameua kwa muda mrefu. Na mimi Bwana sasa ninaachilia ukoma utakaopelekea mauti kwa huyu mfalme. Na mimi leo natangaza na yatuma magonjwa hayo kama ishara ya mauti kwao. Natuma hao watajiajirishia, hao watapatwa na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, watanyauka. Hujamuelewa Mungu wewe. Yaani kawaida ya Mungu akitaka kuanza kuachilia shambulizi, anatuma shambulizi kwa maana ya kwamba aone huyu mtu atageuka, ataomba toba. Manake akiacha kwenye toba hapo, mauti inakwenda mbele yake. Manake Bwana akaachilia ukoma kwa mfalme Uzia ya kwamba pengine angeomba toba, lakini ambavyo hakuweza kuomba toba, mauti ilimkuta, mauti ilimkuta. Na mimi leo natangaza kila agusaye madhabahu hii, kila agusaye mtoto wa mahali hapa, ninatangaza ukoma, natangaza mauti katika jina la Yesu. Narudia tena, mimi ndiye niliyewekwa hapa na wewe ndiye mtoto wa madhabahu hii, na mimi natangaza leo, kila agusaye wewe, atakaye kugusa kwenye ulimwengu wa roho, manake tunatuma magonjwa, tunatuma ukoma huo, akikataa afe kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mwanangu. Ha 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 ha. Hey, sema kwa macho yangu, kwa masikio yangu nitasikia, nitaona, wataanguka nami nitapita. Sema kila roho wanazozituma kwenye maisha yangu, roho za talaka, roho za mafarakano, roho za umasikini, roho za kuchanganyikiwa, roho za magonjwa, roho za kubaki pale pale, leo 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 ninageuza. Hujanielewa vizuri, nina hasira. Nikiwa kwenye maombi, Bwana kaniambia kivukoni, sasa mwanangu unaenda kutimiza miaka miwili. Manake sikiliza, umewahubiri injili ya upendo, umewaambia waokoke, lakini hawajataka. Wamesikia sauti, wamebeza. Sasa nakuja na injili ambayo ukikaa saizi yangu na kuchinja kwa jina la Yesu Kristo. Yani sikuachi. Msamaha yatosha, miaka miwili yatosha, mwaka wa tatu ni mwaka wa vitendo. Piga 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 nipige katika jina la Yesu. Hujanielewa? Ni majira tarehe 25 mwezi huu ni miaka miwili ya huduma hii, na Mungu ameniambia yatosha. Wameshasikia sana wa eneo hili, kama hawajataka kutubu, manake ni mwendo wa upanga. Imeandikwa neno la Bwana ni upanga wao tena kuwili, manake ni mwendo wa kufyeka fyeka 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 kwa jina la Yesu. Na waona wanakuja wanatambaa, na waona wanakiri wao, wanasema tumeacha uchawi, tumeacha uchawi. Na waona hao, iwe kwako kwa jina la Kristo. Na waona hao wanakuja hao na machunguli yao, hao wanakuja hao kwa jina la Yesu. Rabasika rabosanda rekapasika. Lazima Mungu aeleweke, lazima Mungu aonekane ya kwamba yeye yupo. Yatosha, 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 yatosha kwa taifa, yatosha kwenye mkoa, yatosha, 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 yatosha kwenye ndoa, yatosha, yatosha, yatosha. Sikiliza
Mwanangu analia.
rikapasika randabasika, yatosha. Madhabahu hizi zinapokuwepo, weka hala hiyo, zinapokuwepo kwenye maeneo, zinatengeneza matatizo kwa watu, zinatengeneza matatizo kwa watu.
Washa ile kule, zinatengeneza matatizo kwa watu. Mtu anaenda, ninataka mme, kwa sababu ni madhabahu za giza. Unanyang'anywa wewe mme wako, anapewa aliye mwana wa kuzimu. Leo ninatangaza kila anayechukua mme wa mtu, kila anayechukua mme wa mtu mahali popote, kwa jina la Yesu Kristo, kila anayeharibu ndoa ya mtu, kila anayeharibu uchumi wa mtu mahali popote, upanga wa Bwana ambalo ni neno la Bwana na liende mahali popote katika jina la Yesu. Rabasika rabosika, ninatangaza leo kila madhabahu yoyote ya kiganga mahali popote, ya kiganga mahali popote, inayopokea nafsi za watu, inayopokea watu wa watu, inapokea na iendea hiyo, kuhani wa madhabahu hiyo, kuhani wa madhabahu hiyo, aiza aache ama atangulie kwa jina la Yesu Kristo. Sema macho yangu, sema macho yangu, sema macho yangu, masikio yangu yatasikia na macho yangu yataona mambo mengi sana. Sema ni saa, sema ni saa yaliyofichika gizani yakawe dhahiri nikayaone kwa macho yangu. Sema kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi anayefuga mafisi, aliyeweka watu chini ya ubongo, aliyefuga wote, leo wanafichuka. Kwa macho yangu nitaona, kwa masikio yangu nitaona. Hujanielewa vizuri? Mungu akawaambia keteni hapa, kaeni hapa. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, akawaambia kaeni hapa mpaka mtakapopokea nguvu na mtakwenda kuwa mashahidi. Mtakwenda kuwa mashahidi. Mungu anakutengeneza kuwa shahidi. Ndio maana nakwambia utaona kwa macho yako, utasikia kwa macho yako. Wachawi mchana peupe utaona, yatafichuka walioyaficha, yatafichuka yaliyofichuka, watakula hasara, watamtafuta Bwana, na wewe utakuwa shahidi ya watu wengine kuwaambia yale ambayo Bwana anatenda kwenye madhabahu hii.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa wakati huu na neema hii ulionipatia. Bwana, wewe ni Mungu kwangu.
Hiyo, saidia, hey, saidia. Hiyo, saidia nini?
Hiyo. Wewe kijana, saidia. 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 Nenda saidia wewe kijana. Nenda saidia.
Hiyo, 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 hiyo nguvu hiyo. Kila aliyepanda magonjwa, kila aliyepanda mikosi, kila aliyepanda balaa, wachawi hao wanapigwa, hao wanatumiwa hao. Kila ulichokipanda ndani yako leo unatengwa sasa, unatengwa mwanangu, unatengwa hiyo, unatengwa hiyo, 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 leo, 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 kwa Yesu Kristo, leo, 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 panda matatizo hao leo, kila lae, leo, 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 dai.
Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Angalia kamera hiyo. Leo, leo nakunyonga.
Madhabahu ya mahali pa juu ya eneo la kivukoni, eneo la kivukoni, eneo la kivukoni, leo uharibifu inayopanda uharibifu, inayopanda uharibifu, choka, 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 kwani choka unaipanda kwenye uzao, uzao wa mwanadamu, unaipanda mbegu, unaipanda mbegu kwa uzao wa mwanadamu. Leo nakunyonga, leo nakunyonga, leo nakunyonga, leo nakunyonga, leo nakunyonga. Kama Uzia alivyokufa, unakufa kufa. Malkia wa majini leo unakufa kwa Yesu Kristo, kufa.
Kila kilichofichwa kinarejea, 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 kinarejea. Roho ya nyoka, roho ya nyoka inatoweka, roho ya nyoka inatoweka, roho ya samaki inatoweka, Inatoweka, inarejea. Natuma ukoma ndani yao, natuma mauti ndani yao. Unapotoka naichuma, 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 naichuma. Joka, malikia joka kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii ya kivukoni ya wakuu wa giza, leo nakutangazia mauti yako, unakufa. Kwa macho yetu tutaona, masikio yetu tutasikia. Wakasema.